بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Tulishia katika hadithi ya 50. Biidhnillah alkarim tutaanza hadithi ya 51. Qala min adabi al-intiali, miongoni mwa adabu za kuvaa viatu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha inta'ala ahadukum falyabda bil-yumna wa idha naza'a falyabda bish-shimal litakun al-yumna awwalahuma tun'al wa akhiruhuma tunza'. Muttafaqun alayh. Miongoni mwa adabu za kuvaa viatu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, alisema idha inta'ala ahadukum, pindi anapotaka kuvaa kiatu mmoja wenu, falyabda bil yumna, basi aanze kwa mguu wa kulia, wa idha naza'a, na pindi anapovua, falyabda bishimal, aanze kuvua kwa mguu wa kushoto. Litakun al-yumna awwalahuma tun'alu, uwe mguu wa kulia ni wa mwanzo kuveshwa kiatu, wa akhiruhuma tunza, na ni wa mwisho kuvishwa, na ni wa mwisho kuvuliwa. Muttafaqun alayh. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema yustahabbu albida'atu bil yamini fi kulli ma kana min babi at-takarrum aw az-zina, wal bida'a bil yasar fi ضد dhalik kaddukhuli fi al-khala wa naz'i an-na'al. Ni sunna kuanza mambo kupitia upande wa kulia katika kila yale ambayo ndani yake kuna ukarimu na uzuri au ndani yake kuna kujipamba, na kuanza kwa mkono wa kushoto, kwa upande wa kushoto katika yale mambo ambayo ni kinyume na hayo, kama vile kuingia chooni, kama vile kuvua kiatu. Kuvaa na kuvua kipi bora katika mlango wa atakarrum wa zina? Kuvaa. Basi kuvaa tutaanza kwa upande wa kulia na kuvua tutaanza kwa upande wa kushoto. Wakadhalika katika masala haya ya uvaaji wa viatu limekuja katazo mtu asitembee akiwa amevaa kiatu kimoja. Katika adab za al-intial ni katazo ambalo limekuja kuwakataza Waislamu wasivae viatu kimoja kimoja. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yamshi ahadukum fi na'lin wahid, fi na'lin wahida, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja. Hadithi muttafaqun alayhi. Anasema fadlu taallumi alquran wa ta'limihi, fadila za mtu kujifunza Qur'an na kuifundisha, fadila za kujifunza Qur'an na kuifundisha kwake. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. Anasema imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khairukum, mbora wenu, man ta'allama alqur'ana, ni yule ambaye atajifunza Qur'ani, ni yule ambaye atajifunza Qur'ani, wa 'allamahu, kisha na yeye akaifunza. Rawahu al-Bukhari. Amesema Abdurrahman As-Sulami, amesema Abu Abdurrahman As-Sulami, mpokezi wa hii hadith kutoka kwa Uthman ibn Affan, amesema Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah, mpokezi wa hii hadithi kutoka kwa Uthman, wa dhaka alladhi aq'adani maq'adi hadha, hii hadithi ndiyo iliyonipelekea mimi nikakaa mahala hapa. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ndiyo iliyonipelekea kukaa mimi mahala hapa. Alikuwa akiwafunza watu Qur'an, na ana miaka 40 amekaa msikitini anawafundisha watu Qur'an. Akaisoma hii hadith ya Uthman ibn Affan. Baada ya kuisoma akasema, wadhaka alladhi aq'adani, na hii hadithi ndiyo iliyonikalisha mimi maq'adi hadha, katika sehemu hii. Amesema al-Imam al-Munawi katika fadhila za wenye kujifunza Qur'ani na kuwafunza wenzi wao, khairul mutaallimina wal muallimina, bora ya wanafunzi wenye kujifunza na walimu wenye kuwafundisha wenzi wao ni yule ambaye kujifunza kwake na kufundisha kwake amejifunza Qur'an na akaifundisha Qur'an. Idh khairul kalami kalamullah, kwa sababu bora ya maneno ni maneno ya Allah. Fakadha, hivyo hivyo, khairun nasi ba'da an-nabiyyin, watakuwa bora ya watu baada ya manabii, man ishtaghala bih, wale waliojishughulisha na Qur'an. Haya amesema al-Imam al-Munawi al-Hafidh al-Munawi rahimahullahu ta'ala. Fadlu al-mahiri bil-Qur'an, ubora wa yule mtu ambaye ni hodari katika kuisoma Qur'an. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bih ma'a as-safarati al-kiram al-barara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران متفق عليه. Imepokelewa kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alladhi yaqra'u alqur'ana, yule ambaye anaisoma Qur'ani, wa huwa mahirun bih, ilhali yeye katika kisomo hicho cha kuisoma Qur'ani ni mtu mahir, ni mtu hodari, alhadhiqu alkamilu alhifdhi alladhi la yatawaqqaf, amekamilisha hifdhi yake ni nzuri, na wala anapoisoma Qur'ani hakuna uzito unaomjia, hifdhi yake nzuri na itqani yake kuisoma Qur'ani ni nzuri. Huyu ndio mtu mahir. Almahir kama alivyosema al-Imam an-Nawawi, alhadhiqu alkamilu alhifdhi, ni mtu mshupavu hodari ambaye hifdhi yake ni nzuri, wakati wa kusoma hasiti siti wala hapatwi na uzito katika kuisoma Qur'an. Sauti yake ni nzuri, kadhalika hifdhi yake na itqani yake ni nzuri. Hii ndiyo maana ya mahir kama alivyosema al-Imam an-Nawawi. Anayesoma Qur'an wa huwa mahirun bih, ilhali ana umahiri katika hiyo Qur'ani, ma'a safarati al-kirami al-barara, huyo atakuwa sawa, atakuwa pamoja na malaika watukufu albarara watiifu. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anaisoma Qur'an, wayatata'ta'u fihi, ilhali anadodosa katika kuisoma kwake Qur'an, anakwama kwama, ana sita sita, wa huwa alayhi shaqun, ilhali Qur'ani hiyo kwake yeye ina uzito katika hali ya kuisoma, lahu ajran, mtu huyo atapata ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ni wa kuisoma ile Qur'ani, ujira wa pili ni yale mashaka anayoipata katika kuisoma kwake Qur'ani. Maana tunayopata katika hadith, katika kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a as-safarati al-kiram al-barara, kusudio kwamba yule ambaye anaisoma vyema Qur'an, tilawa yake ni nzuri, hifdhi yake ni nzuri, anaisoma kwa mazingatio, anaisoma akiwa anaifanyia kazi katika hukumu zake, atapata manzila ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manzila yake itafanana na manzila ya malaika as-safara al-kiram al-barara, atapata manzila kuu mbele ya Allah inayoendana na manzila ya malaika as-safara. As-safara ni malaika kiram watukufu, al-barara watiifu. Na imekuja katika hadithi nyingine ambayo huonyesha fadhila ya wale ambao wataisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadith aliyotaja al-Imam Muslim, iqra'u al-Qur'ana, isomeni Qur'an, yani vyema, fa innahu yati shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama, kwani Qur'ani itakuja hali ya kuwa inakuja kuwaombea wale waliokuwa wakiisoma hapa duniani, itakuja kuwaombea siku ya Kiyama. Rawahu Muslim.
Na pamoja na hayo Qur'ani ni hoja yako wewe au itakuwa ni hoja dhidi yako, kama tulivyoona katika hadithi ya jana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'anu hujjatun laka au alayk. Qur'ani imma iwe ni hoja yako wewe au iwe ni hoja dhidi yako. Itakuwa ni hoja kwako wewe ukiifanyia kazi, itakuwa ni hoja dhidi yako usipoifanyia kazi. Qala fadlu surati al-Baqara, fadila ambazo hupatikana katika suratul Baqara. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabira inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye msizijalie nyumba zenu kuwa ni mfano wa makaburi. Inna shaytana, hakika ya shaytani, yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anakimbia kutoka katika nyumba ambayo ndani yake husomwa suratul Baqara. La taj'alu buyutakum maqabira, msijalie majumba yenu kuwa ni mfano wa makaburi. Majumba yenu yakawa hayana adhkar, majumba yenu yakawa hayana taa, yakawa ni sawasawa na makaburi, mkawa nyinyi watu wa nyumba hiyo ni sawa na wafu waliokufa kwenye makaburi hayo. Wengine wakasema maana yake msiwazike maiti zenu kwenye majumba yenu, mkayajalia majumba kama makaburi, msizikane majumbani. Hayo nao wameyasema baadhi ya ahlul ilm, kama alivyonukuu Mulla Ali al-Qari rahimahullahu ta'ala katika Mirqatul Mafatih. Fa inna shaytana yanfiru, hakika shaytani anakimbia na anakata tamaa juu ya kuwapoteza watu wa nyumba hiyo kwa baraka inayopatikana katika suratul Baqara. Na kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihusisha suratul Baqara akaziacha sura nyingine katika hili? Wanasema ahlul ilm, na haya amesema Mulla Ali al-Qari rahimahullah, wa khussa suratul Baqara bidhalik lituliha, na imetajwa kwa hili, imetajwa suratul Baqara makhsus kwa jambo hili, lituliha, kwa urefu wake. Hakuna sura ndefu ndani ya Qur'an kuliko suratul Baqara, hakuna. Lituliha, kwa urefu wake, wa kathrati asma'i llahi ta'ala, na wingi wa majina ya Allah katika sura hiyo, na wingi wa majina ya Allah yaliyopo katika sura hiyo, wal ahkamu fiha, na zile hukumu za kisharia zilizopo katika sura hiyo. Waqad qila, na pia ilisemwa, fiha alfu amrin, katika suratul Baqara kuna amri 1000 wanazoamrisha watu, wa alfu nahyin, na kuna makatazo 1000, wa alfu hukum, na kuna hukmu 1000, wa alfu khairin, na kuna khairi 1000 ndani ya suratul Baqara. Haya amesema Mulla Ali al-Qari. Na je, suratul Baqara hii ni kuisoma ndio iwe kizuizi cha sheitan, au hata kusikiliza CD au redio kama wanavyofanya wengi katika watu? Aliulizwa al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi swali kwa mtindo huu: ya shaykhu, hunaka hadithun an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ewe shekhe, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-insana law qaraa surata al-Baqara, kwamba mtu kama ataisoma suratul Baqara la yadkhulu ash-shaytanu fi baitihi, shetani hataingia nyumbani kwake. Lakin law kanat as-sura musajjala ala sharitin hal yahsulu nafsu al-amri, je, kama sura hiyo ikiwa imerekodiwa katika kaseti, nikawa nimeweka kaseti hiyo nyumbani kwangu, litapatikana hilo? Yani litapatikana hilo la shetani kukimbia, kuikimbia nyumba hii ambayo husomwa suratul Baqara? Akajibu akasema la, sautu shariti laysa bishay, sauti ya kaseti si kitu, la yufid, haitoi faida, liannahu la yuqalu, kwa sababu haiwezekani mtu kusema kwamba qaraa alquran, fulani nyumbani kwake amesoma Quran, bali husemwa istamaa ila sauti qari'in sabiq, amemsikiliza sauti ya mtu aliyesoma aliyetangulia. Haambiwi kwamba huyu Amesoma Qur'an, bal amesikiliza sauti ya msomaji. Na hadithi inasema alladhi yaqra'u alquran, ambaye anaisoma Qur'an. Kisha akatoa mfano akasema, walihadha law sajjalna adhana muadhinin, lau tukirekodi adhana ya mwenye kuadhini, fa idha jaa alwaqtu ja'alnahu fil microphone, na unapokuja wakati wa sala tukawasha ile sauti tuliyorekodi tukaweka kwenye microphone, wataraknahu yuadhin, tukaacha yule bwana aliyerekodiwa anaadhini. Hal yujzi? Je, adhana hii itafaa? Akajibu la yujzi, haifai. Walau sajalna khutbata khatibin muthira, kadhalika lau tungerekodi khutba ya khatibu ambayo ni nzuri inatoa hamasa. Falamma jaa yaumul jumaa, ikifika siku ya Jumaa, wadana hadha almusajjal wa fihi alsharit amama almicrophone, tukaweka redio ambayo ina kaseti tukawasha katika microphone. Faqala almusajjil, akasema au ikasema redio au kinachosajili, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani sauti ya mtu aliyerekodiwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha tukasikia kwenye sauti hiyo muadhin anaadhin, kisha jamaa anasimama anatoa khutba. Je, khutba hii itafaa? La tujzi, asema haifai. Limadha, kwa nini? Lianna hadha tasjilu saut madhin, kwa sababu hii ni tasjili au ni rekodi ya sauti iliyopita, kwa hiyo haitofaa. Kadhalika haitofaa Qur'ani inayosikilizwa katika redio Suratul Baqara, kwamba eti Qur'ani hiyo ya Suratul Baqara itamkimbiza sheitani. Kinachotakikana mwenye nyumba asome yeye mwenyewe. Haya ndio anayokusudia al-Allama Ibn Uthaymeen katika Liqa'u al-Bab al-Maftuh, mjeledi wa pili, ukurasa wa 280, utakuta hayo. Qala fadlu al-wudu, fadila ambayo hupatikana katika udhu. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa fa ahsana alwudu kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, yeyote yule ambaye atatawadha akafanya ihsani katika udhu wake. Katika udhu kuna ihsani. Ihsani miongoni mwa maana zake za udhu ni utawadhe kama alivyotawadha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisikauke kiungo ukaosha kiungo chengine baada ya kukauka kiungo ambacho kimetangulia. Hii si ihsani katika udhu. Ihsani katika udhu ni ufuatilize ule mfuatilizo wake uliokuja, kwamba baada ya kiungo hiki kiungo hiki. Ihsani katika udhu, baada ya udhu wako uombe dua ile iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengineyo katika yale ambayo wametaja ahlul ilm. Na kuu katika hayo al-ikhlas, uwe na ikhlas katika udhu wako na nia. Atakayechukua udhu akafanya ihsani katika alwudu, kharajat khatayahu min jasadi, yatapomoka madhambi yake kutoka katika kiwiliwili chake, hata takharuja min tahti adfari, mpaka yatoke madhambi kutoka chini ya kucha zake, kutoka chini ya kucha zake. Rawahu Muslim. Bila shaka hii hadith inajulisha kwamba udhu ni miongoni mwa ibada tukufu, na kwamba ni ibada ambayo haimpasi mwanadamu. Yambaghi lilinsan, ni ibada ambayo kwamba inampasa mwanadamu anuilie kwa ibada yake hii ya kuchukua udhu kujikurubisha kwa Allah. Haya anasema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayh, yastashiru annahu yamtathilu amra Allah, na anapochukua udhu alete hisia kwamba kwa udhu huu mimi natekeleza kauli ya Allah, mtakaposimama ili kuiendea sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika almarafiq, mpaka mwisho wa aya. Hal kadhalika ahisi kwamba anamfuata na kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika udhu wake. Kadhalika yastahdhir annahu yuridu thawab, ahudhurishe Kwamba yeye anataka kwa udhu wake huu thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka mwisho wa maelezo yake. Na imesihi hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za udhu, anasema wala yuhafidh ala alwudu'i illa mu'min, hakuna ambaye ataulinda udhu na kuuhifadhi udhu wake isipokuwa ni mtu mu'min. Akitangukwa na udhu anakwenda kufanya tajdid, akitoka chooni anafanya tajdidi ya udhu wake. Rawahu Imam Ahmad wa ghayruhu. Qala fadlu almuadhdhinin, fadhila ambazo watazipata wenye kuadhini, waadhini. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة، رواه مسلم. كتوكا معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنه قال أمسيما سمعت رسول الله، نلمسكيا متومي الله صلى الله عليه وسلم يقول أكسيما المؤذنون واذيني أطول الناس أعناقا، watakuwa ni watu wenye shingo ndefu mno kuliko watu wengine. Yauma alqiyama, siku ya kiyama, watakuwa ni watu wenye shingo ndefu kuliko wengine siku ya kiyama. Almuadhinun, rawahu Muslim. Hadithi hii ndani yake kuna fadhila kwa wenye kuadhini. Adhana fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mwingi. Imekuja kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-safi al-awwal, lau wangelijua watu malipo na thawabu zilizopo katika wito wa adhana na kusali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha wasipate njia isipokuwa watu ni kupiga kura kuyaendea hayo. Watu wangelijua fadhila zilizopo katika wito wa adhana na kusali safu ya kwanza, lau wangelijua, kwa maana wangefanya nini? Wangezozana, kila mmoja angetaka kufanya yeye. Kisha ikaangaliwa njia gani ambayo itanusuru hali hii, wakasema tupigeni kura. Ndipo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha wasipate njia juu ya kuondoa mzozo huo wa watu kufanyeje? Kugombeana. Kugombea nini? Al-adhana wakadhalik as-safu al-awwal. Wakakosa njia ya kuondoa huo mzozo zaidi ya kupiga kura, basi watu wangepiga kura. Nataka niadhini, nataka niadhini, nataka niadhini mimi, nataka niadhini mimi. Watu ni wengi wamezogomana, hawa tupigeni kura. Kura ikatoka kwamba huyu ndiye ameshinda, adhini wewe. Halikadhalika katika kusali safu ya kwanza, kuwahi safu ya kwanza hii nyuma ya imamu, fadhila zake ni nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith anasema Allah na malaika wake wanawasalia wanaoswali safu ya kwanza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi alula au sufufi alawwal. Allah na malaika wake wanawasalia wenye kuswali safu ya kwanza nyuma ya imamu. Imekuja sabab ya hii hadithi, almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama. Imekuja sababu ya hii hadithi kutoka kwa Talha bin Yahya, amepokea kutoka kwa ami yake, amesema ami yake, kuntu inda Muawiya, nilikuwa kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, fajaahu almuadhdhin, mara akajiliwa Muawiya ambaye ni khalifa, akajiliwa na muadhdhin, anamuita kwa ajili ya kwenda kuswali. Faqala Muawiya, Muawiya alipomuona yule muadhdhin amemjia, akasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuadhdhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, rawahu Muslim. Anasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika fadhila za waadhini, idha bu'itha an-nasu, watakapofufuliwa watu, yani siku ya Kiyama, fa innal muadhdhinina yakunu lahum miza laysat lighairihim, waadhini watakuwa na alama ya fadhila ambayo hawatakuwa nayo alama hiyo watu wengine. Wa hiya annahum atwalu nnasi a'naqa, alama yenyewe ni wao kufufuliwa wakiwa wana shingo ndefu kuliko watu wote.
Wayurafuna bidhalika tanwihan lifadlihim, wataeleweka kwa alama yao hiyo ambayo inaashiria fadhila na ubora wao. Wa idharan lisharafihim, na urefu wa shingo zao utakuwa unadhihirisha sharaf na hadhi waliokuwa nayo. Liannahum yuadhinuna, kwa sababu wao walikuwa wakiadhini huku duniani. Wayulinuna bitakbiri llahi azza wa jal, na wakitangaza takbira ya Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid na kushahadia juu ya risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawalingania watu katika sala na wanawaita watu katika ufaulu. Yulinunaha min al-amakin al-aliya, wanadhihirisha haya wakiwa wamepanda sehemu ya juu. Anakusudia waadhini wa zamani wanapoadhini wanapanda juu ili sauti yao ifike mbali. Walihadha kana jazaohum min jinsi al-amal, ndiyo maana malipo yao siku ya Kiyama yamaendana na jinsi ya amali yao duniani. Walipokuwa wakipanda juu hivyo wamefufuliwa shingo zao zikiwa ndefu ziko juu. Wa hadha yadullu ala annahu yanbaghi lilinsan, na bila shaka hii hadith na fadhila hizi zinajulisha kwamba inampasa mwanadamu an yahrisa an yakuna muadhina, apupie juu ya yeye naye awe muadhini, hata lau kana fi nuzha, hata kama atakuwa yupo matembezini yeye na wenzake. Fa innahu yanbaghi an yubadira lidhalik, inampasa apupie kulifanya hilo, hata kama wako matembezini na ndugu zake, ukafika wakati wa sala mtu apupie kuwa yeye kuadhini. Haya amesema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayh. Kisha wakataja ahlul ilm sifa za waadhini. Waadhini wana sifa zao. Sifa ya kwanza, an yakuna amina, awe ni mwaminifu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, almuadhdhin mu'tamanun, muadhdhin ni mtu aliyopewa amana. Muadhdhin mu'taman. Wal imamu dhamin, na imamu atadhamini. Allahumma arshid al-a'imma, ewe Allah waongoze maimamu, waghfir lilmuadhdhinin, wasamehe waadhini. Hadithi hii ametaja alimamu Abu Daud nambari 517. Sharti la pili au sifa ya pili, an yakuna sayyita, muadhin anatakiwa awe na sauti ya juu. Imekuja katika hadithi ya Abu Mahdhura, muadhin wa mji wa Makka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Mahdhura radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ajabahu sautuhu, alistaajabishwa na kupendezwa na sauti yake. Faallamahu al-adhan, akamfundisha adhana. Sauti yake ilikuwa kubwa. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, pia dalili juu ya sifa hii ya pili ya muadhin awe na sauti ya juu, kauli ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia sahaba Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid ni sahaba ambaye alioteshwa adhana. Kabla ya hapo walikuwa wanashauriana vipi waitane, zikatoka rai nyingi, tuwasheni moto, Mtume akakataa rai hiyo. Tupigeni kengele, akakataa. Tupigeni pembe la mnyama kama vile pembe la mbiu, akakataa. Wakaja masahaba, miongoni mwa hao ni Umar. Umar alikuja baada ya Abdullah bin Zaid alioteshwa adhana, akaisoma kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia nenda akamtafuta Bilal, msomee hii adhana Bilal, mfundishe Bilal hii adhana, na yeye awaite watu kwa wito huu. Fa innahu anda minka sauta, Bilali ana sauti ya juu kuliko wewe. Maanake katika sifa za waadhini wawe sauti zao ziko juu. Sifa ya tatu, alla ya'khudha ajran ala al-adhan, asichukue malipo na ujira juu ya kazi yake ya adhana. An Uthman ibn Abi al-As, imepokelewa kutoka kwa Uthman mtoto wa Abu al-As, qala, amesema inna akhira ma ahida ilayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an attakhidha muadhdhina la ya'khudhu ala adhanihi ajra. Katika ya mwisho aliyonusia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Kwamba nitafute muadhini yule ambaye hatochukua malipo juu ya adhana yake. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud nambari 209. Na hii adhana ya kudhihirisha sauti kuwaita watu ni ya wanaume peke yao. Vipi adhana kwa wanawake? Wakasema ahlul ilm, si mtu wa adhana mwanamke anaruhusiwa kukimu sala. Wakasema wengine, na aliulizwa sahaba kama sijasahau ni Jabir au Abdullah bin Umar kuhusiana na adhana ya mwanamke yeye peke yake tu nyumbani kwake, adhana ambayo anajisikilizisha yeye mwenyewe. Akasema ana anhaha an dhikrillah, nina uwezo huo mimi wa kumzuilia mwanamke kutokamana na kumdhukuru Mola wake. Adhana ni adhkari pia, kwa hiyo hakuna katazo yeye kuadhini, lakini anajisikilizisha yeye mwenyewe, lakini bora zaidi kwake kukimu. Haya wameyasema ahlul ilm. Qala fadlu salawati alkhams, ubora wa sala tano, fadla za sala tano. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu salawati alkhams kamathali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, rawahu Muslim. Anasema an Jabir, imepokelewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mathalu salawati alkhams, mfano wa swala tano, kamathali nahrin, ni sawasawa na mto, jarin, unaotembea, ghamrin, uliojaa maji, una maji mengi, maji yake si machache. Ala babi ahadikum, mto huo umepita nje ya mlango wa mmoja wenu nyumbani kwake. Yaghtasilu minhu, anaoga katika mto huo, kula yaumin, kila siku, 5 maratin, mara tano. Rawahu Muslim, ameipokea alimamu Muslim. Aliposema naharin jarin kamathali naharin jarin, wanasema ahlul ilm, idha kana almau waqifa, lau maji yangekuwa yamesimama. Mtume akasema naharin jarin, mto unaopita na kutembea, lau yangelikuwa yamesimama, bila ya shaka yangevunda yakatoa harufu mbaya. Ama yanayotembea yanajibadilisha yenyewe, yanajibadilisha yenyewe, jambo ambalo linapelekea maji hayo kuendelea kubaki katika hali ya usafi. Ghamrin alkathir, kwa maana yenye maji mengi, mto una maji mingi, maji si machache. Je, kana kwamba Mtume anauliza, je, mtu huyu ambaye anatoka kila siku kuoga mara tano, hal yabqa min daranihi shay'a, kutabaki chochote katika nongo nongo na takataka za mwili wake? Jawabu la, hakubaki kitu. Hivyo hivyo mfano wa swala tano hufuta madhambi ya waja, hufuta madhambi ya waja, kama vile maji yanavyosafisha takataka na nongonongo za mwili. Fadlu almashi ila almasajid, fadla ambazo hupatikana kwa kutembea kuelekea misikitini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man tatahhara fi baytihi thumma mada ila baytin min buyuti llah liyaqdi fariidatan min faraidhi llah kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttu khati'a wal ukhra tarfa'u darajatan, rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man tatahhara, yeyote yule ambaye atajitaharisha kwa udhu, fi baitihi, nyumbani kwake, thumma madha ila baitin, kisha akaelekea akaondoka kuelekea katika nyumba, min buyuti llah, miongoni mwa nyumba za Allah, buyutullah masajid, masajid, liyaqdi faridatan, kwa lengo la kwenda kupata faradhi, kwa lengo la kwenda kukidhi faradhi, kuswali faradhi, min faraidhillah, miongoni mwa faradhi za Allah alizozifaradhisha kwa waja wake. Kanat khutuwatuhu, zitakuwa zile hatua zake, ihdaha, moja katika hizo, tahutu khati'atan, zinapomosha na kuangusha madhambi, Wal ukhra, na hatua nyingine, tarfa'u darajatan, huinua daraja la mtu huyo. Rawahu Muslim. Kutembea kwa miguu kuelekea misikitini, almashyu ila al-a'mali as-salihah, kutembea kuelekea kwenye matendo mema, jambo hilo ni jambo jema na atapata thawabu yule ambaye atafanya hivyo. Ya imma ametembea kwa miguu yake kuelekea msikitini, au ametembea kwa miguu yake kuelekea kwenye talabul ilm, kutafuta ilmu, au ametembea kwa miguu yake kwa lengo la kwenda kuunga udugu, kwenda kusalimia, kwenda kutoa zawadi, kwenda kutoa msaada kwa ndugu zake, au ametembea kwa lengo la kwenda kumtembelea mgonjwa, au kwa mambo mengine yasiyokuwa hayo miongoni mwa matendo mema. Allah ataandika athar ya tendo lako hilo. Amesema kwenye Qur'an, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutayaandika yale walioyatanguliza na yale waliyobakisha katika athari zao, katika sadaqatun jaria na mengineyo. Na kuelekea msikitini kuna baadhi ya adabu ambazo wamezitaja ahlul ilm, kuna baadhi ya adabu ambazo wamezitaja ahlul ilm, adabu za kisheria. Ya kwanza, an yatatahara fi baiti, ajitahidi mtu kuchukua udhu nyumbani kwake. La pili, an yakhruja ilaiha mashia, atoke kuelekea msikitini akiwa anatembea kwa miguu yake. La tatu, an yamshi ilaiha bisakina, atembee kuiendea sala kwa upole na kwa utaratibu na kwa khushu'i. La nne, la yukthiru aliltifat, asikithirishe kugeuka geuka, mara kaangalia huku mara kaangalia huku. La tano, inda khurujihi an yad'u biddu'a alma'thur, wakati wa kutoka kwake nyumbani kwake atoke kwa dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ameipokea alimamu Tirmidhi kutoka kwa Anas ibn Malik, na imekuja katika sahihu, katika Jami'u Tirmidhi kwamba mja ambaye atayasema maneno haya wakati wa kutoka nyumbani kwake anaambiwa na malaika, kufita, umeshatoshelezwa, waukita, umeshakingwa wewe, watanaha anhu shaitan, na shaitani atakaa naye mbali mtu huyo. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Na akifika msikitini pia kuna adabu, atangulize mguu wake wa kuumeni na aseme ile dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, atakapotaka kuingia mmoja wenu msikitini aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Wa idha kharaja, na anapotoka aseme Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ameipokea al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhi. Au aseme ile dua aliyoipokea Abdullah bin Amri bin al-As kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia msikitini anasema a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Hii pia ni dua katika dua za kuingia msikitini. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Qala idha qala dhalika, atakaposema maneno hayo apoingia msikitini, atasema shaitani, hufidha minni saira al-yawm, amehifadhiwa kutokamana na mimi huyu siku nzima ya leo, amepata hifadha kutokamana na mimi, amelindwa huyu. Rawahu Abu Daud. Na akiingia ndani ya msikiti, wa idha dakhala almasjid la yajlis, asikae msikitini hata yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili, kwa kauli ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae kitako, hata yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Qatada. Isipokuwa ikitokea kwamba ameingia watu wanaswali faradh maghrib wal isha, huyu baada ya kumaliza kuswali hana wajibu, kwa sababu kinachotakikana ni kupashughulisha pale anapokalia kwa sala, na tayari ameshapashughulisha kwa swala ya faradhi. Kadhalika anapomaliza swala yake hii ya sunna ya maamkizi ya msikiti, kama wanavyoita ahlul ilmi wa fiqhi tahiyatul masjid, Wa idha faragha min salati, akimaliza swala yake hiyo, ni sharia kwake kuendelea kufanya adhkari, ima sala Qur'an au afanye adhkari nyingine mpaka pale sala itakapokimiwa, wala asiwe ni mtu wa kuongeaongea maneno ambayo hayana manfaa. Fa innal masajid, kwani misikiti ya Allah haikujengwa isipokuwa kwa swala na adhkar. Fi buyutin, katika majumba ya Allah, adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, Allah ameidhinisha majumba yajengwe na yatajwe humo ndani majina yake, au isomwe humo ndani Qur'ani yake, kama alivyotafsiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Qala fadlu salatai al-isha wal-fajr, fadla ambazo hupatikana katika sala mbili, salatu al-isha na salatu al-fajr. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم. Anasema imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, man salla al-ishaa fi jamaa, yeyote yule ambaye atasali salatu al-isha katika jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, ni sawasawa na yule ambaye amesimama kuswali nusu ya usiku, analipwa malipo ya aliyesimama qiyamul layl nusu ya usiku. Wa man salla subha fi jamaa, na yeyote yule ambaye ataiswali salatu al-fajr katika jamaa, fakaannama salla al-layla kullah, ni sawasawa na yule ambaye ameswali usiku kucha. Rawahu Muslim. Kadhalika mfano hadithi kama hii ameitaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam Abu Daud kwa maneno ambayo yamekaribiana. Sababu ya maneno haya au hadithi hii imekuja katika Mukhtasar Sahihi Muslim ya al-Imam al-Mundhiri rahimahumullah ta'ala nambari 327 kutoka kwa Abdurrahman ibn Abi Amra amesema, dakhala Uthman ibn Affan, aliingia Uthman mtoto wa Affan radhiyallahu anhu almasjid ba'da salati al-maghrib, aliingia msikitini Uthman ibn Affan baada ya swala ya maghrib, akakaa peke yake msikitini. Faqa'adtu ilayhi, anasema Abdurrahman ibn Abi Amra, nikakaa pembezoni mwake. Faqala, akanambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, akaitaja hii hadith, man salla al-ishaa fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, da'wa waliokuwa wakifanya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Na katika hili la fadhila wamekhtalifiana ahli al-ilm. Je, makusudio yake ili mtu aandikiwe kwamba amesimama usiku kucha ni yeye aswali alfajiri kwenye jamaa, hata kama isha ilimpita kwenye jamaa, au ni yule ambaye ataswali isha jamaa na alfajiri jamaa ndiye ambaye atapata malipo haya? Ikhtalafa alulama hal almaqsudu annahu la yanalu ajra qiyam al-layl kulli illa man sallahuma jami'a, au man salla al-fajr fi jamaa yanalu ajra qiyam al-layl kulli. Wakasema jamaatu min ahli al-ilm, kikosi katika wanawazuoni, annahu la yanalu ajra qiyam al-layl, hatopata ujira wa kisimamo cha usiku, illa man sallahuma jamia, ila yule ambaye ataziswali swala mbili hizi kwa pamoja. Wa anna man salla wahidatan minhuma, na kwamba yoyote ambaye ataswali moja miongoni mwa hizi katika jamaa, kana kaqiyami nisfi laila, atapata malipo kana kwamba amesimama nusu tu ya usiku. Atakayeswali mmoja katika hizi kwenye jamaa atapata malipo ya mtu aliyesimama nusu ya usiku. Falhadithu qad rawahu at-Tirmidhi bilafz, mfano hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi kwa lafdhi man shahida al-ishaa fi jamaa, atakayehudhuria swala ya isha katika jamaa, kana lahu qiyamu nisfa laila, atapata malipo ya aliyesimama nusu ya usiku. Wa man salla al-ishaa wal fajra, Na atakayeswali isha na alfajiri, hii ndio mahali shahid, na atakayeswali isha na alfajiri kwa jamaa, huyu ndiye atakayepata malipo ya alisimama usiku kucha. Na mfano hadithi hii ameitaja alimamu Abu Daud. Wote hawa wawili alimamu Tirmidhi na alimamu Abu Daud wameipokea kutoka kwa Uthman ibn Affan, na haya pia ndiyo walioyasema waliosherehesha Sunan Abi Daud na aliyesherehesha Sunan Tirmidhi kwenye Aun al-Ma'bud na Tuhfatul Ahwadhi. Wa hadha huwa al-adhhar jam'an baina ar-riwayatayn. 59 malizia ya mwisho. Al-amru biqitali an-nas hatta yuwahhidu Allah azza wa jalla, amri kuamrisha Waislamu wapambane na watu mpaka wampwekeshe Allah katika ibada. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-sala wa yu'tu az-zaka fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah, muttafaqun alayh. Anasema amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa nipambane na watu, ikibidi kuwaua niwaue, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washahadie kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa yuqimu as-sala, na wasimamishe sala, wa yutu zaka, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik, wakiyafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamezikinga na kuzihifadhi kutokamana na mimi damu zao na mali zao. Damu zao hazitomwagwa, mali zao hazitochukuliwa, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii inabainisha jinsi ya kutaamaliana Waislamu na makafiri, na inabainisha utukufu na hishma ya damu ya Muislamu na mali yake. Katika yaliyomo katika hii hadithi, hadithi imejulisha ala wujubi qitali al-kuffari, juu ya uwajibu wa kupambana na makafiri kwa sampuli zao zote, kwa kauli yake aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirt an uqatila an-nas, nimeamrishwa nipambane na watu. Na hukumu hii wanasema ahlul ilm haijafutwa hukumu yake, imebakia na itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Yashmalu kulla anwa'i al-kuffar, na imewaenea hukumu hii makafiri wote. Asli qitaluhum inda al-istitaa, asli ni sisi tupambane nao pale tutakapokuwa tuna uwezo wa kuliendea hilo kwa lengo la kuliinua neno la Allah liwe juu. Allah anasema kwenye Qur'an, waqatiluhum, pambaneni nao, hata la takuna fitna, mpaka ikosekane shirk, wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini kote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya tauhid. Fa in intahau, kama watakoma na wataacha hayo ya ushirikina, fala udwana illa ala dhalimin, hakutokuwa na uadui tena isipokuwa kwa watu madhalim. Na hapa wanasema ahlul ilm, qitali hii inazungumziwa qitalu talabi, qitalu talab. Aya hii inazungumzia qitalu talab kwa sababu aina za qital zimegawika katika magawanyo makuu mawili, qitalu talab wa qitalu difaa. Qitalu talab ni ile ambayo sisi tunatoka tunakwenda kwa makafiri, na hii ndiyo aula na hii ndiyo iko juu kuliko qitalu ad-difaa kama wanavyosema ahlul ilm. Na mapambano haya ya kupambana na makafiri na kuwaua si kusudio kwa dhati yake katika Uislamu, kwamba Uislamu umekuja kuwaua. Walaysa alqitalu maqsudan lidhatihi fi alislam, isipokuwa qitali kimewekwa kisharia wasilatan linashri din, ni njia katika kueneza dini, Na kuitangaza ardhini na kuondoa vikwazo ambavyo vinapelekea watu wasisikie haki na wasifuate. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka adabu na dhawabiti na vipengele ambavyo vinaipambanua jihadi ya kisheria kutokamana na masala ya unyama na ukatili, kama vile yanayofanywa na Al-Shabaab, yanayofanywa na Boko Haram, yanayofanywa na Daesh, dola ya Kiislamu ya uongo ya Iraqi na Sham. Ni mambo ya alwahshia wa dhulm, ni dhulma na ni unyama. Ama katika Uislamu kuna adabu zake. Ukimuua kafir aduullah katika mapambano ya jihad, ameshakufa, huruhusiwi kumfanya lolote, huruhusiwi kumkata sikio, huruhusiwi kumkata kidole. Ameshakufa, ameshakufa, basi mambo yamekwisha. Masala ya muthla ya kuwakatakata wafu amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiuliwe wanawake, amekataza. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiuliwe watoto, hawa hawapo, unawaua ambao hawana hatia. Amekataza Bwana Mtume wasiuawe ambao wapo kwenye majumba yao ya kiibada, hata kama si Waislamu, wasiuawe. Anayeuawa ni yule ambaye yuko katika kitali, uso kwa uso. Wasikate miti, wasiharibu majengo. Haya katika aliyokataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo mengi, si wakati wake wa kuyazungumza hayo. Aliposema illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, akisali, akitoa zaka, wamezikinga damu zao na mali zao, hawatomwagwa damu zao, hawatouawa isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu, anayeua auawe, ni haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu, watauawa athaibu zani, mzee mzinifu ambaye alishaoa atauawa. Hii ni haki ya Uislamu, na hisabu zao ziko kwa Allah tabarak wa taala. Muda wa kuwa wamekufa na iman, Allah akitaka atawasamehe au atawaadhibu kwa kadiri ya makosa yao. Malizia hadithi ya mwisho, fadlu al-adhan was-saf al-awwal, fadhila zilizopo katika adhana na safu ya kwanza, tumeshaisoma huko nyuma katika fawaid. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, lau ya'lamu an-nasu ma fi an-nidaa, lau watu wangelijua malipo na thawabu zilizopo katika wito wa adhana, wasafi al-awwal, na kuwahi kuswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha wakakosa suluhu zaidi ya kupiga kura juu ya hayo, lastahamu, basi wangepiga kura. Muttafaqun alayhi. Tayib, toshekeni na hadithi hizo, hadithi 11 ambazo zimekamilisha hadithi 60 katika kitabu chetu chenye hadithi 100 za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin.